Apewe sifa. Kwa majina naitwa Ladies Mugambi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa kuniita na kunichagua. Wakati ule nilikuwa wa kuisha, nilikuwa sina tumaini la kuishi. Niliona tu kifo. Na niliona hata nisifai, hata nikawa siku moja natamani kwamba laiti ningekufa, wengine wakapewa nafasi wakaishi. Nimezaliwa kijiji ama wilaya ya Embu na nimeolewa Meru. Amen. Nimezaliwa kwa familia ya watoto 6. Na mimi ni kitinda mimba, last born wa mama yangu. Tuko wasichana watano na kijana mmoja ambaye ni marehemu. Tukabaki wasichana watano. Nikiwa class 6 niligonjeka, nikawa na kuumwa na kichwa yenye haiishi, yani kichwa inauma kuuma na ikawa haiishi. Na nikapelekwa hospitali, ikawa haipatikani kitu. Mwishowe nikaanza kuchanganyikiwa, ninalipuka kichwa ile ile wazimu wazimu, shetani ashindwe. Na nimetoka familia tajiri, ilikuwa na uwezo, hata sasa wako na uwezo mwingi wa kifedha. Wacha nikwambie, pesa bila Yesu ni kazi ya bure. Hakuna hospitali sijakanyangishwa. Ikaja ilipopatikana ni brain tumor, nimetibiwa Kenyatta, nimetibiwa Nairobi Hospital. Hospitali zile kubwa kubwa zote nimepelekwa. Na nikawa ninaangaliwa hata na brother ya my mama ambaye ni psychiatrist, anaitwa Dr. Jage. Wengi wanamjua, amekuwa akisimama ungavana huko Embu County, ni brother ya mamangu. Ilishindikana, lakini Yesu aliweza yote. Hii shinda ilianza kama mchezo, msicheze na shetani. Nilikuwa mwerevu sana shuleni. Wale watoto vinaitwa vinjembe. Nilikuwa natolewa class 6 napelekwa class 8 kuwafanyisha hesabu. Na nambari 1 ilijulikana ni yangu. Kwa sababu kama ni hesabu nilikuwa napata yote. Kama ni Kisungu nini, insha yangu ilikuwa inasomwa staff room. Naambiwa andika ingine, nawekwa tena staff room hapo. Ikiandikwa, walimu wakisikia hiyo misamiati, naambiwa andika ingine. Mpaka naandikia hapo nisinje nikaiba, lakini hiyo kitu ilikuwa imewekwa na Mungu kwangu ya uerevu. Kwa hivyo wakati wa mazawandi ikaja MCA mmoja, sitamtaja, ni marehemu sai, wa huko kwetu, kutupatia mazawandi. Na aliponipatia ile sahani, shinda ilianzia hapo. Kumbe ni kama ilikuwa imetengenezwa ama ni nini sijui. Anajua mwenyewe na Mungu wake. So nikawa na matatizo yakaendelea yakaendelea, yameniumiza. Na wakati nilikuwa nashikwa na hiyo mapepo ya wenda wazimu, nilikuwa naweza saa ingine kuomba sana sana, ninaomba maombi ambayo haiishi. Na saa ingine ikinishika napiga watu mpaka nachukua panga, wote wanakimbia. Na saa ingine nakuwa violent sana. Na wakati mwingine katika hiyo hali, Roho wa Mungu alikuwa ndani yangu, nilikuwa natabiri mambo makubwa, lakini yalikuwa yanatimia. Sasa familia wakisikia vile naomba sana na saa ingine natabiri, wanaulizana kama nimemeza ndawa leo. Huyu amemeza ndawa. Sababu saa hiyo nimetabiri, nimetabiri na ninatabiri tu vizuri bila kukosea. Kumbe kulikuwa na Roho wa Mungu ndani yangu na pia shetani alikuwa ananipinga. Na ndiposa mimi siwezi ona haya kushuhudia yale Yesu amenitendea. Sababu kuna mambo nilitabiri miaka 20 iliyopita nikiwa mgonjwa, 25. Hata nikawa nasema ninaona nitakuwa na mangorofa, ninaona nikiolewa na harusi Meru. Mimi hiyo mambo Mungu amekuja kutimiza yote. Naona magari yangu yamepanga foreni. Na saa hiyo niko standard 6 hapo 7. Lakini kichwa imeruka.
Jina la Yesu libarikiwe. Kanisa, jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Ukiona ninafurahia moyoni nimempata Yesu. Ilienda hivyo hivyo, na kwa sababu familia ile nimetoka ni familia kubwa imebarikiwa na Mungu aliye hai. Watu wakaanza kusema, ni manjini sasa ya biashara yanaharibu mtoto. Lakini mama yangu ni wale wa mama werefu hakusikiza watu. Alikimbishana na mimi mbio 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 kwa maombi kwa maombi. Na nikagonjeka for 7 good years. Kwa miaka 7. Lakini siku moja kulikuwa na mkutano Tononoka. Kuna dada yangu ako hapa Mombasa akatuita, tukaja, nikapelekwa. Na nikaombewa na nikawa delivered. Tumpatie Yesu makofi mazuri. Nilipoona nimeponea ukweli, kwa sababu nilijua, nilisema sitameza dawa tena. Na nikaambia mama, hisi nasitupa, mimi nimepona. Lakini wao hawakunipata vizuri. Maybe waliona ni kana kwamba wangoje. Lakini mimi nilijua nimefunguliwa. So nikaokoka kwa sababu niliogopa hata matendo ya Mungu. Na watu wakaona kama sivyo, kwa sababu hali yangu haikuwa mzuri. Hali yangu ya ushuhuda wa afya hapo nyuma haikupendeza. Na hakuna mtu angeamini kwamba nitakuja kupona kulingana na ile hali nilikuwa. Kwa hivyo ninatia mtu moyo aliye katika runinga, aliye anayenisikiza Kenya. Basi Mungu huwa ni mwaminifu wakati wote. Licha ya ile shinda unapitia, atabaki kuwa Mungu. Msitishwe na yale mambo unayopitia. Mimi siwezi jua unapitia nini. Na siwezi jua mahali unafinywa. Aliyevaa kiatu ndiye anajua mahali anaumia. Mpatie Yesu hiyo mizigo, njia zake si kama za mwanadamu. Na kwa wakati wake atakukujia. Tumpatie Yesu makofi mazuri. Sema amen. So nimefupisha ushuhuda, ni mrefu. Mambo yangu si ya kawaida na Mungu wangu si wa kawaida, ni ya kipekee. Ilikunja nilipookoka ndiko tukapatana na mzee wangu Mugambi kwa kanisa. Lakini mi nilikuwa naona ameoa, kwa mawazo yangu nilikuwa tu naona ni a family man. Lakini tukaja tukajuana, tukafunga harusi. Na sikunjuana hii ya usherati, ni kwenda nitolewe mahali tufanye mipango. Na katika wakati wa harusi nilipingwa sana. Wengi wakamwendea wakamwambia ule anaruka kichwa. Na ninaomba Mungu awasaidie kwa sababu majority of them hawana ndoa. Wao walikuwa na vichwa vizuri. Sawa, sikusimama. Ya Mogoroki ikasimama. Tumpe Yesu makofi. Kunaendanga hivyo saa ingine. Sema amen. Siwatakii mabaya, lakini saa ingine inakuanga fundisho. Ili ukiona mtu akiwa na shinda, kama mimi siongeangi, mimi naombanga. Naambia Mungu, wewe uliyenikumbuka mkumbuke. Labda kama singepitia hii mambo, singemjua Mungu. Labda kama singepitia haya mambo mazito, singeweza kuokoka. Kwa sababu hata nilikuwa mwerevu sana shuleni. Ni walikuwa wale watoto genius, labda ningesema hakuna Mungu. Sema amen. Mimi sidharau mtu yoyote, hata apitie changamoto zipi. Utaweza ongea kitu ukanja kuaibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukafunga harusi. Nilitolewa mahali vizuri, tukafunga harusi. Wengine wakaambiwa huyo hata hawezi maliza miezi 3 kwa ndoa, mtamuonea hapa. Na mwenye anasema ni a close relative. Aki Yesu akisema adui zako ni wale wa nyumbani kwako, alikuwa anamaanisha. Na alikuwa anajua.